Sana kwa kupokea wito na kwa chakula ambacho umetulisha cha kiroho na imezidi kutuimarisha katika utume wetu, na hivi naamini kila mmoja ambaye ameshiriki katika ibada hii amefarijika, amepata fundisho kubwa hasa la kumshukuru Mwenyezi Mungu, na hivi tutaendelea kumshukuru katika kila jambo, kwani tunatambua yote na yote na hata sisi wenyewe ni mali yake Mungu. Baba Mwadhama, nasema tena asante sana. Nipende kumshukuru na kuwashukuru tunaofanya kazi pamoja kwa karibu sana, hasa Baba Vika, katibu, mhasibu na mapadre wote na watawa na waumini wote ambao kwa kuunganishwa pamoja na Vika aliyekuwa analifuatilia jambo hili kwa karibu na kamati zake, suala hili la kumshukuru Mungu siku hii ya leo limefana na limekuwa kama lilivyo. Naomba tujipongeze. Basi tusitumie muda mwingi, naomba nifupishe. Niombe tu kila mmoja ajisikie kimemfikia kwa neno la shukrani. Ndugu zangu kutoka Nairobi, Kenya, wanahabari kutoka Radio Maria, wengine kutoka Nuru TV, wengine wametoka Moshi Online TV, wengine akina Mr. Kibakuli iko hapa na wengine wote ambao tumewaona. Naomba tuwashukuru na tunawapongeza kwa kazi hiyo njema ya uinjilishaji kwa njia ya vyombo vya habari. Niwashukuru na kuwapongeza Wanakigoma na hasa parokia Kanisa Kuu, na hasa kwa zawadi hii kubwa ambayo tumepewa kwa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kupata nafasi ya kujitakatifuza, ya kupata nafasi ya kuzungumza na Yesu, ya kupata nafasi hata wakati mwingine kumsikia azungumze nasi. Basi kanisa hili la kuabudia na ambapo tutakuwa na nafasi ya kufika hapo na kuweza kuzungumza na Yesu na kumsikiliza, tupokee ule ushauri mzuri wa kibaba na wa uzoefu mkubwa kutoka kwa Mwadhama Polycarp Cardinal Pengo kwamba tusimwache Yesu mwenyewe, tuhakikishe kila wakati tuna mtu na tunapata nafasi hiyo ya kujichotea neema na baraka na matunda yake, kama alivyotuambia ni kweli kabisa, na naamini itakuwa ni nguvu yetu ya kusonga mbele zaidi. Nipende pia kutumia nafasi hii niwashukuru waumini wote wa jimbo zima, niwashukuru na marafiki waliotoka nje ya jimbo, Father Edwin kutoka Dar es Salaam na wale mafundi wakiongozwa na Engineer Andrew ambao wameshughulika kuhakikisha kanisa hili linakamilika vizuri na hata ujenzi wa ukumbi Mungu sifa na utukufu, na sisi tuweze kuendelea kumwomba tena baada ya kumshukuru, ili atujalie mema mengi zaidi na tuweze kutimiza yaliyo mapenzi yake. Na washukuruni nyote kwa zawadi ambazo mmenipatia. Najua kunao waseminari wengi sasa hivi, na nilikuwa nafikiria fikiria nikasema hivi watanipatia kiasi gani huko nilipoona mna zawadi. Kumbe naomba tu kwa sababu jimbo letu ni kubwa na tunahitaji watendakazi katika shamba la Bwana. Najua mimi nilishakaa huko seminarini na Mwadhama alishakaa huko miaka ya nyuma sana. Najua jinsi marekta wanapata ugumu, na hasa sisi maaskofu tusipopeleka kile ambacho kinasaidia kuwatunza hao waseminari wetu. Na hivi zawadi ambazo mmenipatia, niombe mhasibu aziangalie vizuri na ziende zikalipie ada ya waseminari wetu wakubwa katika seminari hii. Najua hazitatosha, lakini zitapunguza kidogo, ili na wao waendelee kutuvumilia tunapoendelea kujipanga vizuri zaidi. Asanteni sana kwa yote. Karibuni